Naam, kila inapotimia tarehe 25 mwezi Septemba ni siku ya mfamasia duniani ama siku ya wafamasia duniani, na siku hii imewekwa kwa lengo la kutambua mchango mkubwa ambao wafamasia wanafanya katika kuimarisha masuala ya afya duniani. Na mwaka huu 2024 kauli mbiu ni kufikia mahitaji ya kidunia ya afya, na kazi hiyo inafanywa na wafamasia miongoni mwa wataalamu wengine wa afya. Sasa hapa tutakuwa na mjadala kuhusiana na maadhimisho haya ama siku ya mfamasia. Tutazungumza na wafamasia tupate uzoefu, lakini pia tuelewe vizuri pia kazi wanazozifanya na taaluma yao. Tunaye hapa studioni Joseph Mwasambili ambaye ni kaimu msajili msaidizi wa Baraza la Famasi pamoja na wageni wengine. Hilda.
Naam, karibu sana Joseph.
Asante.
Tunaye pia Anna Grace Malamsha kutoka Chama cha Wafamasia Tanzania PST, karibu sana. Tuko pia na Yohana Laurent ambaye ni mwakilishi wa shirikisho la wanafunzi wa wafamasia duniani. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, ni kada moja muhimu kama ambavyo umetueleza, na kabla ya kujikita zaidi kati ya mengi ambayo wamekuwa wakifanya, ni muhimu pia kufahamu majukumu makuu ambayo wafamasia nafanya.
Kabisa.
Joseph, pengine tuanze na hilo.
Asante. Kwa ufupi tu ni kwamba wafamasia ni miongoni mwa wataalamu wa kada ya afya ambao wao wamejikita katika maeneo mbalimbali. Eneo kubwa la kwanza ni kutoa huduma za dawa kwenye maeneo ya kutolea huduma za dawa ikiwemo hospitali na maeneo mengine ambayo yameidhinishwa kutoa huduma za dawa. Ile ni eneo kubwa la tiba, lakini maeneo mengine makubwa ambayo pia wafamasia wamejikita katika utengenezaji wa dawa. Ukisikia utengenezaji wa dawa viwandani, namna ya kutengeneza zile dawa, kuziandaa, kila kitu mpaka dawa inatoka inaitwa hii ni dawa ya kumeza binadamu, basi wafamasia pia wako huko. Lakini maeneo mengine makubwa ambayo wafamasia wamejikita ni katika maeneo ya elimu. Kwa hiyo kwenye vyuo vyetu kufundisha hawa wengine wanaotoka wanaitwa wafamasia, pia wafamasia wamekaa kwenye eneo hilo tunaita academic. Lakini eneo kubwa lingine ambalo wamejikita ni katika tafiti. Kwa tafiti mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na matumizi ya dawa, kuhusiana na dawa zinazotumika, magonjwa mbalimbali, uvumbuzi wa dawa, wafamasia pia wapo huko wanafanya hizo shughuli. Na maeneo mengine ni ya kiutawala kama wengine wanavyofanya. Kwa hiyo maeneo yote yanayohusiana na dawa, tiba, utafiti wa dawa, utengenezaji wa dawa, wafamasia wako maeneo yote.
Na hapa nchini Baraza la Wafamasia ndio ambao wamekuwa wakisimamia wafamasia wote hapa nchini.
Ndio, Baraza la Famasi ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Afya ambayo imepewa jukumu sasa kusimamia taaluma ya famasi lakini na utendaji wake.
Na nyinyi ndio mnatoa vibali kwa hawa wataalamu kufanya kazi, sio?
Ndio. Kwa ili mtaalamu aitwe mtaalamu, mbali na kumaliza masomo yake ya kawaida, lazima asajiliwe, apewe leseni. Kama ambavyo dereva ana
Lakini kuna mtihani ule pia mnamtwanga mtihani pia.
mitihani ni kama mitihani mingine. Kipimo cha ujuzi kinaangaliwa kwenye nyanja mbalimbali. Kwa huyu mtaalamu sisi tunaletewa, kwa sababu sisi tunawasimamia. Sisi tunaletewa kwamba huyu hapa sasa ameshapikwa. Amekamilika, anaweza kaenda kutumikia jamii. Kwa hiyo sisi tunaangalia, je, kweli kwa vigezo mbalimbali kweli amekamilika? Amekamilika kweli, tumejiridhisha, then tunampa leseni ya utendaji. Kama ambavyo mtu anaenda kujifunza udereva. Ajifunza udereva, then anaenda kwenye chombo kinachotoa leseni. Kitaangalia jinsi kitakavyotathmini ile nani yale mafunzo yake, then kinampa leseni, anaendelea kuendesha. Ndivyo ilivyo hata kwetu.
Sasa unajua katika hilo la majukumu Hilda, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutofautisha, hasa sisi ambao tunakwenda kupata huduma kwenye hospitali au kwenye vituo vya afya. Daktari ni upi, mfamasia ni upi, nesi, muuguzi kabisa.
Na mfamasia ni najua pia wamekutana nao kuitwa daktari.
Grace, unapata hiyo changamoto kwamba yaani unakuta mwingine anakuita dokta, mwingine anakuita nesi, vitu kama hivyo, na inakupa shida?
Kwa kweli hicho kitu kipo kwa sababu ukiangalia tukiwa kwenye maeneo kama ya hospitalini tunakuwa wote sisi na madaktari tunavaa zile lab coat.
Yeah.
Zile yale makoti meupe. Kwa hiyo unakuta ni rahisi kwa mtu kukuita daktari. Sasa kwa mimi mwenyewe na huwa napenda kuitwa mfamasia kwa sababu ndo taaluma yangu na napenda kuitwa mfamasia, lakini ni kitu cha kawaida kwa watu kutuchanganya. Kwa hiyo unakuta huwa tunachukua initiative ya kuwaeleza watu kwamba tofauti ya mdaktari Na mfamasia ni nini, mfamasia anafanya nini, ndio kama hivyo alivyosema Bwana Joseph kwamba sisi tumebobea zaidi kwenye masuala ya dawa. Yeah.
Sasa japo kuna wengine wakiitwa daktari na wanapenda sasa.
Basi tunatofautiana.
Sawa sawa. Unajua umetutambulisha hapa kwamba tunaye mwakilishi wa shirikisho la wanafunzi wa famasia duniani. Sasa tunataka tujue pia huko chuoni ni vitu gani ambavyo tunajifunza ambavyo sasa tukisha graduate vinatufanya tunakuwa wafamasia. Huko chuoni tunajifunza vitu gani hasa, mambo gani ambayo yanagusa maisha ya kila siku ya binadamu ambayo mnajifunza yanayofanya sasa mnakuwa vizuri kwenye hiyo taaluma?
Okay. Kama alivyosema Famasia Joseph ni kwamba sisi ni wanafunzi na tunatarajiwa kuwa wafamasia baadaye. Kwa hiyo mambo tunayojifunza ni yale yale ambayo yanahusu masuala ya dawa, utengenezaji wa dawa, usimamiaji wa dawa na masuala pia ya kusimamia ubora wa dawa. Kwa hiyo kama sisi kama wanafunzi ndicho tunachojifunza darasani, lakini tukiwa chuoni pia tunakuwa tunashiriki kwenye matukio mbalimbali yanayotoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa, hasa sasa hivi ambapo tupo katika shida ya masuala ya usugu wa vimelea vya dawa. Tunashiriki na Wizara ya Afya pamoja na mabaraza ya famasi na chama cha wafamasia katika kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala yote yanayohusu dawa, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukizwa na masuala mengine hasa ya tabia nchi ambayo kwa pamoja yanakuwa yanaungana kwenye issue zima ya afya.
Joseph, miongoni mwa vitu ambavyo ametueleza Yohana kwamba mnajifunza ni utengenezaji wa dawa, lakini dawa nyingi ambazo zimekuwa zikitumika hapa nchini tumeona zinakuwa zinatoka katika mataifa mengine. Kwa nini wataalamu wetu bado hawatengenezi kwa kiasi hicho cha kutumika labda hapa nchini?
Tunaweza tukasema kwa sasa ukiangalia na sera ya serikali ilivyo, ni kweli viwanda vilikuwa vichache vya kutengeneza hapa nchini. Haimaanishi wataalamu hawapo, lakini ilikuwa ni fursa za viwanda kuingia nchini na kuanza kutengeneza hizo dawa. Na kwa sasa angalau tumepiga hatua. Tulishafikisha viwanda zaidi ya 40 sasa hizi hapa ambavyo vinatengeneza dawa. Nayo ni juhudi za serikali. Kwa hiyo tunaendelea jinsi ni muda unavyozidi kwenda, fursa nyingi za viwanda nchini kuingia zinakuja na dawa aina nyingi zinatengenezwa. Tuna dawa aina nyingi sana. Kwa kuna baadhi ya aina ya dawa bado hazijaanza kutengenezwa nchini kutokana na sababu mbalimbali, lakini bado wawekezaji wanaendelea kuja na dawa nyingi sasa tunatengeneza nchini, viwanda vinawezeshwa na tunategemea baada ya miaka michache inawezekana asilimia kubwa ya dawa zikawa zinatengenezwa nchini badala ya kuagiza nje. Ndio.
Sasa na kuna ile kufanya utafiti ili tuone sasa wataalamu wetu wanaibuka na dawa ambazo imeshindikana kupata dawa zake. Unajua tuna magonjwa yanayotusumbua mpaka leo hii bado hatujafanikiwa kupata dawa. Sasa umesema miongoni mwa vitu tunavyofanya ni utafiti wa dawa. Inashindikana nini? Yani tuone sasa angalau wataalamu wetu, kuna baadhi, hata kama sio haya magonjwa makubwa, kuna baadhi ya wataalamu wetu ama wafamasia wamekuja na dawa, wamegundua dawa ya ugonjwa fulani. Yani tunasubiri wenzetu wanagundua na sisi ndio tunatumia.
Kwa ufupi, ugunduzi wa dawa ni swala mtambuka, ni swala pana. Ugunduzi wa dawa au utafiti wa dawa unaanza kwenye tafiti mbalimbali za magonjwa. Na ni kwamba magonjwa mengi yana dawa. Kinachofanyika saizi ni unapoenda kwenye tafiti za haya magonjwa na hizi dawa zinazotumika ni kuangalia kwamba saizi tumeshafika kwenye, kama alivyosema mwenzangu, hatua tuliofikia saizi dawa nyingi zinaanza kuleta vimelea vingi vya magonjwa vimeanza kuwa sugu kutokana na matumizi holela ya dawa. Sasa uvumbuzi zinazofanyika ni either upate dawa ile ile lakini ikawa kwenye mfumo mzuri ambao unaweza kutibu wale wadudu au ukatengeneza dawa nyingine. Hizo vumbuzi zinaendelea. Kwenye shirika letu la NIMR pale uvumbuzi zinaendelea mbalimbali za dawa. Kama tunasikiliza umeona kuna chanjo ya malaria ambayo bado tunafanya sisi wenyewe hapa ndani na imeshaanza kufanyiwa majaribio, lakini pia dawa mbalimbali ambazo bado tunaendelea na tafiti. Tuna maeneo yetu ya mimea ya dawa kule Lushoto, watu wanajifunza. Kwa mfano dawa za malaria zote zinatokana na mimea na bado tafiti zinaendelea. Maboresho ya formula mbalimbali za dawa yanaendelea. Ukienda pale Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili, utaona kuna kitengo pale cha uvumbuzi na utengenezaji wa dawa, bado wanachokiendelea kufanya kazi. Sasa ni ngumu kwenda kwenye jamii kwamba sasa tumevumbua hiki. Lakini dawa zinazotengenezwa wataalamu wako ndani na wanaendelea na kazi.
Na tuambie utaratibu ukoje labda ambao pia unakubalika kimataifa wa kuibuka na dawa mpya au chanjo mpya. Kuna ile huwa wanaita Patent rights, yani ile haki ya kutengeneza hivyo vitu. Utaratibu ukoje wa kitaalamu?
Utaratibu ni ule ule wa kidunia chini ya Shirika la Afya Duniani kwamba vumbuzi zote zinaenda kwa utaratibu. Ni mambo ya kisheria. Alafu tukiangalia ninagusa uhai wa mtu. Kwa sababu unapovumbua dawa ni lazima kwanza iende ikajaribiwa, na anayejaribishwa mara kwanza unaweza kuanza na wanyama kama tunavyofanya shuleni, lakini baadaye ili sasa tuseme inatibu utaenda kwa watu, kuna ni kwa binadamu wenyewe. Sasa hizo hatua zote, vumbuzi zote zinakuwa zinadhibitiwa kisheria. Kwa kuna mamlaka mbalimbali zinapita, ukianzia hilo shirika la utafiti, ukienda mamlaka ya chakula na dawa, kaenda mpaka Wizara ya Afya, kote huko tafiti hizo zinaendelea taratibu mpaka inakuja sasa unasema hii dawa sasa inafaa kutumika. Ni hatua zinapita ambazo ni hatua za kisheria na zinadhibitiwa mpaka dawa ikasema hii hapa sasa inatumika, imekubalika, na then lazima ithibitishwe pia kimataifa kwamba hii dawa kweli inaweza katibu binadamu na madhara yake ni madogo kwa binadamu. Kwa hiyo ni hatua kubwa mpaka dawa ije ikubalike, au ni hatua kubwa mpaka tuseme tumeshavumbua dawa sasa hii dawa inaweza kutumika kwa binadamu.
Aha.
Umegusia hapo kuhusiana na swala la usugu wa dawa na Grace, ni moja kati ya changamoto kubwa kwa sasa. Mnaona hasa shida iko wapi? Je, ni katika upatikanaji wa hizi dawa, labda udhibiti, ama ni watumiaji wenyewe?
Ni kweli swala la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa au tunasema UVIDA ni swala kubwa ambalo linazungumziwa kwa sasa, na changamoto inaweza ikawepo kwa pande zote mbili, kwa sababu hili janga linaweza likasababishwa sana sana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa kwa upande wa mgonjwa, kwa sababu ukiwa unaenda kwenye kama ni kituo cha afya au kama ni kwenye famasi, ukipewa dawa na mtaalamu wa afya, huwa ni inatakiwa mtaalamu akueleze kwamba dawa unatakiwa uitumieje, kama ni dozi unatakiwa uimalize, kama kuna maudhi ambayo utakutana na dawa, mtaalamu anakuambia ili ukitumia dawa usije ukaishia njiani, au kama labda effect ya dawa unachelewa kuiona, mtaalamu anakuelezea ili usije ukaishia njiani, usimalize dozi. Kwa hiyo sasa ni mujibu wa, ni muhimu kwa mtumizi wa dawa au mgonjwa kufuata ushauri anaopewa na mtaalamu wa afya. Kwa hiyo unakuta kama mgonjwa au kama mtumizi wa ile dawa hatofuata ushauri anaopewa na mtaalamu wa afya, basi unakuta hilo swala la vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa linakuja, kwamba dawa zinakuwa hazifanyi tena kazi tofauti na awali jinsi ambavyo zilikuwa zinafanya kazi.
Na inabidi sisi kama wafamasia tuone tunaisaidiaje jamii, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ni changamoto kubwa. Kuna dawa kwa mfano P2, kuna Azuma, hizi dawa bwana tena hasa vijana, hizi dawa mtu anaamka, yani zinaliwa kama chakula. Lakini pia tumesikia hapo kwamba kuna watu wanatumia hizi ARV kunenepeshea mifugo. Inawezekana sisi tunaenda tunakula nyama huko, kumbe ARV imetumika kunenepeshea mifugo. Kwa hiyo kuna matumizi ya dawa ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu, kwa kweli yanahitaji muingilie kati. Sasa sijui nini kifanyike, labda tuwasikilize, mtusaidie, maanake tumeona changamoto ni kubwa. Labda tuanze na wanafunzi, pengine unajua ambao kwenye practice wanaweza wakawa wanaona changamoto, lakini hawa ambao ndio nguvu mpya pengine wanaweza wakawa wameanza kufikiria kuja na mawazo mapya, tunaisaidia jamii kutoka kwenye hizi changamoto.
Kama alivyosema wenzangu ni kwamba swala la usugu wa dawa ni swala ambalo ni pana, kwa sababu dawa zipo mikononi mwetu sisi wataalamu, na dawa usugu unatokea kwa wagonjwa ambao wanachukua dawa kutoka kwetu. Kwa hiyo njia ambayo inawezekana ni bora ni njia ya kudhibiti pande zote mbili. Cha kwanza tuwe na mifumo na sheria ambazo zinabana upatikanaji wa hizi dawa, hasa hizi antibiotic kwa wagonjwa bila kuwa na cheti kutoka kwa daktari. Ni swala ambalo mamlaka inatakiwa ilishughulikie, lakini sio tu kwa ajili kwa wataalamu, lakini pia mamlaka inabidi ishughulikie na swala kutoka upande wa wagonjwa wenyewe. Wagonjwa wenyewe inabidi wawe tayari wakifahamu madhara yanayotokana na matumizi ya dawa isiyo sahihi. Kwa mfano, takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani nasema kwamba watu 9 kati ya watu 99 kati ya watu vifo 99 kati ya vifo 100,000 vinavyotokea katika ukanda wetu wa Afrika wanatokana na usugu. Na kwa nchi kama Marekani kila baada ya sekunde 11 mtu mmoja anapata usugu wa dawa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni hatari kiasi gani. Na kulingana na takwimu zilizotolewa na Na nchi ya Uingereza ni kwamba kama tusipodhibiti usugu wa dawa mapema, inaweza ikawa ni madhara yake ni sawa na COVID-19 kujirudia mara 4 zaidi. Kwa hiyo nahisi jamii inapaswa kufahamu ni kwa kiasi gani usugu wa dawa ni hatari na inaweza kusababisha vifo zaidi ya kansa. Kwa hiyo tukishajua uhatari huu, tunaweza kidogo tukaanza kuogopa kutumia dawa bila kuwa na taarifa na bila kuwa na ruhusa kutoka kwa wataalamu wa afya, kwa sababu dawa ni sumu, tunafahamu. Kwa hiyo ningependa kwamba sisi kama wanafunzi nimesema kwamba tunashiriki katika kutoa elimu ya afya kwa jamii, lakini tunaomba jamii iwe tayari kupokea ushauri tunaotoa na ushauri ambao wataalamu wanaotoa na kuacha kutumia matumizi holela ya dawa.
Labda tu kwa kuongezea hapo, kwa sababu hili ni janga ambalo ni la kimataifa, linajulikana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama wafamasia tayari tumechukua initiative za kuhakikisha kwamba tunaangalia ni namna gani hao wagonjwa au watumizi wa hizi dawa wanakuwa wanazitumia kwa usahihi. Kuna kampeni tofauti tofauti ambazo zinaendelea. Mfano hata kwa wizarani kuna kampeni inaitwa Holela Holela Itakukosti, kwamba utakavyotumia dawa kwa njia ambayo sio sahihi, kiholela holela, unaweza ukapata haya madhara ambayo yanatokana na kutumia dawa vibaya, ambao ni usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Kwa hiyo kampeni zinaendelea na tunajitahidi sisi kwa upande wetu kama famasia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wanajamii ili wafuate maelekezo yale ambao wanapewa kwenye kutumia dawa ili tuweze tusifikie kwenye yale majanga ambayo tunajua yatakuja huko mbeleni, kwamba dawa ambayo ilikuwa inafanya kazi siku nyingine unaitumia haifanyi kazi. Sasa kitu gani kitatutibu?
Sawa.
Yeah.
Tunatamani tusikie pia hatua ambazo baraza mnachukua.
Baraza.
Tumesikia watu wanatumia ARV kunenepeshea mifugo na hizi matumizi holela holela ya dawa. Upi msimamo wenu na ni kitu gani, ni hatua gani ambazo mmechukua?
Asante. Asante. Kwa baraza tuna jukumu na tuna hasa wanataaluma kwanza. Maana hapa tuna majukumu, kila mmoja na wajibu wake. Kwa upande wa wanataaluma wana miiko na maadili ya kitaaluma. Kwenye miiko na maadili ya kitaaluma tunasema kitu cha kwanza kabisa kwenye miiko na maadili ya kitaaluma kwamba thamini uhai wa binadamu mwenzio. Ndio kitu cha kwanza kabisa, kuthamini uhai. Lakini vitu vingine vyote ni kuendelea kuthamini afya za jamii. Sasa afya ya jamii ni pamoja na matumizi haya ya hizi dawa. Inawezekana isitoke kwa mwanataaluma ikawa ni huko zinakoenda, lakini zinafikaje kwa hiyo jamii? Bado kuna mkono wa wataalamu hapa katikati unaweza kawepo. Ni utunzaji bora wa dawa, utoaji bora wa dawa, namna dawa zinavyo move kutoka ziliponunuliwa mpaka zinamfikia mlaji, ni kweli zimemfikia mlaji, zimevuja sehemu gani? Haya yote yanaweza kutokea hapo katikati. Kwa hiyo weledi na kufuata miiko ya taaluma ni kitu cha kwanza ambacho tunakisisitiza kisheria, na kwamba tatizo likitokea hapo kuna hatua zinaweza zikachukuliwa kwa wanataaluma. Kitu na wajibu wa jamii. Kwenye jamii tunasema hata mimi nikishatoka kwenye hii taaluma nilionayo huku ni kusoma, ni ujuzi na upata. Lakini nikishatoka nje ya mlango huo, mimi ni mwanajamii kama mwanajamii mwingine. Kwa uhai ni jukumu la mtu mwenyewe kuulinda. Si jukumu la mtaalamu kulinda uhai wa mtu mwingine, lakini mtu mwenyewe anatakiwa alinde uhai wake. Ndio kitu cha kwanza hicho. Tukishajua hiyo kama jamii, inamaanisha hata kutumia vibaya hizo dawa tunaanza kuepuka. Sisi tuna jukumu la kuelimisha, kufanya nini, lakini anaweza kupokea na kwamba mimi sasa hivi sitatumia dawa kiholela ni mwanajamii mwenyewe kama atathamini uhai wake, na hiyo ni jukumu lake kubwa la kwanza. Kwa bado tunaendelea kusisitiza jamii pia iendelee kufuata taratibu, kuangalia matumizi sahihi ya dawa. Hizi dawa tunazosema zinatumika kwenye mifugo, ukiangalia sasa hizi tuko kwenye approach inaitwa One Health approach. Usugu wa vimelea vya dawa si matumizi tu kwa binadamu, hata hizi zinazoenda kwa mifugo. Tumejaribu kwa vipindi mbalimbali tunaeleza kwamba dawa zinazotumika kwa binadamu ndio hizo hizo dawa zinazotumika kwenye mifugo. Hizo hizo. Ukienda kusoma majina utakuta ni zile zile. Sasa nini kinatokea? Mazao ya mifugo, aidha ni ile mbolea tunayoitumia kwenye mashamba, aidha ni yale mazao ya moja kwa moja ambayo sisi tunakula kutoka kwenye hiyo mifugo. Athari za zile chembe chembe ya zile dawa bado tunazipata kama binadamu. Sasa nini kinatokea endapo tuna wadudu sisi kwenye miili yetu na zile dawa tukawa tunakula kwa hicho kiasi kidogo kidogo, wale wadudu wanazoea ile dawa. Na anachotokea yule mdudu ni kama tu jeshini, anatengeneza kinga kwenye mwili wake, anajibadilisha. Akijibadilisha kwa sababu ameshaona tayari kuna hatari mbele yake, basi akishatengeneza ile kinga, ile dawa itakapokuja sasa na nataka atibiwe yenyewe, yeye tayari ameshajitengenezea kinga, haiwezi kumtibu tena.
Ile yenyewe sasa.
Sasa nini kinatokea? Magonjwa mengi ni ya kuambukiza, na dawa nyingi ambazo tunazitumia sasa tunasema antibiotic za magonjwa ya kuambukiza. Kinachotokea sasa, mimi Mwasambili Leo hii ile dawa hainitibu tena, yaani ule mdudu haponi kwa ile dawa anayotumia. Lakini ule ugonjwa tukumbuke ni wa kuambukiza. Kwa hiyo endapo utatoka ule ugonjwa, vile vimelea vya yale magonjwa vikatoka vikaenda kwa mtu mwingine kwa njia yoyote ile ya kuambukiza, yule mtu naye akavipata, ile dawa naye haitamtibu. Ndivyo tunavyosema usugu wa vimelea vya magonjwa unaendelea. Sasa hili limekuwa ni janga ambalo jamii yote lazima tuelewe. Na tumepewa onyo kwa sababu tafiti zinaendelea kwamba ikifika 2050 kama hatutaweza kudhibiti hili janga linaloendelea, dawa nyingi tunazotibu magonjwa mbalimbali haya ya kuambukiza zinaweza zisitibu tena. Sasa isipotibu tena, unarudisha wataalamu kwanza kutafuta dawa nyingine, kwa sababu hizi dawa hazijaanza kuvumbuliwa leo, ni miaka mingi mno. Lakini sasa hizi tunaenda kwenye usugu, na ikifika hatua zisipotibu, sasa itakuwa ni kama bomu. Ndio.
Kwa sababu dawa zitakuwa hazifanyi kazi.
Ndio.
Sasa katika siku hii ya leo, katika maadhimisho tumegusia hapo mambo mbalimbali. Ni mambo gani pia ambayo yatajiri?
Kwenye kama maadhimisho haya, maadhimisho haya pia ni kukumbushana kwamba wataalamu wa dawa wapo. Wataalamu wa dawa wana wajibu wa kutoa elimu kuhusu huduma za dawa na matibabu kwa wateja na wagonjwa mbalimbali. Mtu anaenda kuomba ushauri kuhusu dawa, kuhusu matibabu, kuhusu kitu chochote, si lazima aumwe ndo aende kanani. Kwa maeneo yote ya kutolea huduma ikiwepo maduka ya dawa, wataalamu ambapo wapo, ni wajibu wa mwananchi, mwanajamii yeyote anaweza akaenda, si kwa ajili ya kwenda kununua tu dawa au kwenda kutibiwa, anaweza pia akaenda kwa ajili ya kupata ushauri juu ya kitu chochote. Hata wagonjwa wanaotumia dawa nyumbani, si lazima arudi hospitali aende akaombe ushauri tena, au amepata shida ile dawa anayoitumia au haijamtibu au anaona iko vibaya, arudi tena hospitali. Anaweza kaenda sehemu yoyote ile ambayo inatoa huduma za dawa, ikiwepo maduka ya dawa, akimwona mtaalamu anaweza kaelezea na akapewa ushauri, akapewa elimu kuhusu dawa na mambo ya kufuata. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaadhimisha umuhimu wa wataalamu kutumia hawa wataalamu wote wa afya, ikiwepo wataalamu wa dawa, katika kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa.
Wasiwasi wetu ni kwamba au kwenye maduka ya dawa kuna wataalamu kweli?
Kulikuwa na
Maanake kuna mwingine tunamjua kabisa pale mtaani bwana huyu hajasoma popote pharmacy, lakini tunamuona anauza dawa.
wakati ilikuwa inaonekana wapo ambao sio wataalamu. Hali ikoje kwa sasa?
Hilo ni kosa kisheria. Kwa mujibu wa sheria wanasema biashara ya famasi, biashara ya mfamasia, na kama si mfamasia basi atakuwa na mahusiano na huyo mfamasia. Kwa lugha nyingine, usimamizi wa zile huduma lazima ziwe na mtaalamu pale ndani. Inapotokea ni kama makosa mengine yanapotokea, tunaendelea kudhibiti kwamba ni lazima kwenye eneo la kutolea huduma awepo mtaalamu wa dawa. Na kama hayupo mtaalamu wa dawa, sasa ni pia ni jamii kuhabarishwa na pia kutoa taarifa kwamba eneo lile tunaona kama hakuna mtaalamu wa dawa, kwa sababu ile ni riski. Ni hatari sana kwa mtu anaenda kupata huduma afu asipate huduma ambayo ni sahihi, kwa sababu tushasema dawa ni sumu. Kwa hiyo tuna wajibu kama jamii pia kusimamia tunapoona eneo haliko sawa, kuzitaarifu mamlaka kwa ajili ya kuchukua hatua.
Sawa sawa.
Ndio.
Tuongee na vijana wenzetu. Vijana wenzetu bwana wanatumia dawa sana kiholela. Tunafahamu dawa za vijana zinajulikana. Sasa hizi dawa zinatumika, lakini tunafahamu kwamba zina madhara yake. Sasa mna ujumbe gani wakati ambao tunaadhimisha siku ya mfamasia? Tutaanza hapa, tutamalizia na Grace.
Ujumbe wangu kwa vijana kwa leo katika siku ya kuadhimisha siku ya mfamasia duniani ni kwamba pale tunapopata shida ya kiafya, hebu tuwaone wataalamu wa afya, ikiwepo kufika hospitalini kupata vipimo kabla hatujaambiwa kwenda kununua zile dawa, kwa sababu kila dawa inaua mdudu kulingana ina aina ya mdudu inayomuua, sio kila dawa itaua aina yote ya mdudu. Kwa hiyo ni vizuri kama ukiona na wataalamu wa afya wakufanyia vipimo na wakaamua wakakuandikia dawa kulingana na majibu ambayo yametoka maabara, kwamba wewe unapaswa sasa kama ni kutumia hiyo Azuma kama wengi vijana tunavyoitumia, sasa ndo uende ukanunue Azuma, lakini sio kwamba umeamka tu kwa sababu unajisikia vibaya, una homa tu, unahisi dalili za mafua, umeenda kununua dawa. Hiyo sio sahihi.
Naam.
Anna Grace.
Lakini pia huwa tunasema dawa isipotumika vizuri inakuwa ni kama sumu. Kwa hiyo tusizoee kwamba ukiwa na shida yoyote unaweza tu ukatumia tu dawa kivyovyote. Lazima mtaalamu wa afya ahusike. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri kama ni wanajamii wahakikishe kwamba ikifika kwenye swala la matumizi ya dawa, hakikisha mtaalamu wa afya amehusika. Kama ni mfamasia, kama ni daktari au kama umeenda hospitalini kufanya uchunguzi, lazima utaalamu wa afya uhusike. Kwamba tusizoee kutumia tu dawa kiholela holela au kutumia dawa ovyo, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao ninao kwa wanajamii wote.
Naam, asanteni sana. Mwasambili kwa kifupi tunavyokamilisha.
Asante.
Tuiase jamii, tuase wanataaluma wote kufuata, kwa wanataaluma kufuata miiko na maadili ya kitaaluma, kulinda afya za watu, kulinda afya ya jamii, kutoa elimu ya afya na elimu ya dawa mahali popote pale wanapoona jamii inahitaji elimu. Lakini wanajamii, kama tulivyosema, matumizi holela ya dawa ni hatari kwa afya zetu. Tufuate ushauri wa wataalamu.
Asante sana, nawashukuru sana na nawatakia pia maadhimisho mema ya siku hii ya wafamasia duniani.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa tukizungumza mengi kuhusiana na leo ikiwa ni siku ya wafamasia duniani. Tulikuwa hapa na Joseph Mwasambili ambaye ni kaimu msajili msaidizi kutoka Baraza la Famasia, Anna Grace Malamsha kutoka Chama cha Wafamasia Tanzania, pamoja na Yohana Laurent ambaye ni mwakilishi wa shirikisho la wanafunzi wa famasia duniani.